Kadudu kadogo, unajua kadudu kenyewe kilikuwa kadogo kadogo kabisa, na alikuwanga mtu akienda most, yeah, most. Okay, I hope hakuna watoto hapa, lakini wacha niseme hizi story kwa sababu mtaelewa kwa nini saizi apparently na trend ya kwamba napenda kulamba Roskoko. You'll understand why I am trending because of that. Now, so the guy alikuwanga nako karoskoko, no, karoskoko. Oh my God, imagine a guy with a roskoko. Anyway, alikuwanga nako kadudu kake kadogo, alafu kama ange last kitu kama 2 minutes ilikuwa miracle. Yani ilikuwanga miracle. Na imagine hiyo ndio maisha niliishi for how long? Maisha niliishi hiyo maisha for 7 full years. You guys, 7 full years. Zinaitwa toothpick. Yeah. Alikuwanga yeye ndiye alikuwa nini? Leading department huko kwa toothpick. Uzuri alinipatia watoto wawili, wasichana wawili. So I'm glad hakunipatia kijana because then I would have to deal with the toothpick for another generation. You understand? So I'm really thankful that watoto walitoka, watoto wa kike wawili. Sawa. So that is now sorted. That's like, yeah. So mimi ndio hiyo niko married, mimi ni wife material bwana. Na hey, najivaa kama mama kanisa. Naomba, you guys, nilikuwanga naomba. Mimi hata hiyo nini praise and worship, mimi nilikuwanga mpaka praise and worship. Kwa hivyo wewe kama juzi ndio umejoin praise and worship na unajifanya ni kama you are going heaven direct. My dear, we've been there. We've been there. Tumekuwa hiyo praise and worship sisi. In my 20s, all I was doing when I was in my 20s, all I was doing was praying. Praying, fasting, praise and worship, blah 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 blah. Kwa sababu hiyo shida ya nini, hiyo kadudu kadogo ilikuwa inani stress sana. Na I could not tell anyone. I could not tell brethren. I could not even go and toa ushuhuda kwa kanisa ya kwamba kuna vile naumia. So, because of that, ni watu, because of that, yeah, I just got to somewhere. Nilifika tu age 29, yeah? Nikaachana na huyu mbaba. Thank you for tapping, guys. Keep power tapping, keep power tapping. Follow the host. Power tap, follow the host. When that sign to follow comes up, just hit follow. Thank you, love. Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you. Favored, I hope you've seen my video, my last video. It's for all you wonderful people. Yeah, that last video that I've just posted. Okay, so anyway, so mimi nikafika 29 years. Oh, Faceless Den, I see you. Now, so 29 nikaachana na hiyo story. Kwa nini niliachana na hiyo story? I love you back, darling. Natasha, I love you back. Guys, I was starving. Nilikuwa na starve ile mbaya. Nilikuwa na starve. Imagine unaishi na mwanaume kwa nyumba, lakini kwa sababu mambo ni mabaya, yani game ilikuwa mbaya to the point of mimi niliamua tu wacha nilale kwa bedroom ingine. Sawa. Sasa alikuwa analala kwa bedroom yake, mimi nalala kwa yangu. Hakukuwa na game. Hakukuwa nayo. Yeah. Yes, kustarve, Tugis. Kustarve ilikuwa mbaya. So that is why, yeah. Mimi nikaamua wacha hii mambo ya wokovu niiweke kwa shelf kidogo. Let me just pack it kwa hiyo shelf kidogo. One day I may come back, alafu nichukue niendelee na mwenendo ya kwenda mbinguni. So mimi I suspended my mission to go to heaven by the age of 29. Yeah, it is a journey that I had been in tangu, oh gosh, niliokoka lini? Niliokoka nikiwa 19. Yeah, from 19 to the age of 29. Yeah, mimi I was saved, going to heaven. So, yeah, kwa Maulana, aki mimi nilichoka. That journey is long. You guys, that journey to heaven is long. If you think you'll be saved today and then tomorrow you're in heaven, oh, think again. I gave up. It is long. 10 years. 10 years of being that, hey. Yeah, so yeah, 10 full years going to heaven. Gave up. And by the way, this is how they actually got me to commit to going to heaven. I was just huko kwa village, unajua huko Gweng, Wajaluo wanajua agweng, uko na kagweng kako, you have your agweng. You know, some boy in the village whom you like, mnacheza cheza naye, sawa? So mimi with my agweng tulikuwa tumetoka kwa lake, unaelewa? Mimi 19, yeye ni 20. He's literally the next door neighbor. I hope my village people are not on this TikTok. Gosh. But anyway, never mind. So, tumetoka lake na yeye Kuna vile tulikuwa tunaenda lake, yeah, because I'm Nyanaya Nyaruyoma huko village. Tulikuwa tunaenda lake, tukisharudi lake, kutoka lake, and then we go via Simba. There's another Simba. You guys, you know Simba, what people do with Simba, yeah? Simba is basically where, young, like a house for a young boy, but yeah, most Simbas are just literally, yeah, brothels, yeah. Most Simba huko kwa village tu ni place watu wanapeleka wasichana, yeah, wanafanya kazi zao, alafu whatever. And normally, oh, ngoja ngoja, one of my family members anataka kuingia, wacha ni turn camera. Sawa. So anyway, so ndio nilifanyika. So nilikuwa tumetoka lake, naambia hiyo story. So family member yangu atakuwa anapika hapo kidogo, halafu ndio atatoka. So forgive me. All right. So tumetoka lake, tukaenda via one of the Simbas in the village, and then we tulifanya hiyo kitu yetu. Saa hizo mi ni mdogo, ndio nimeanza kufanya hizo story, 19 years, yeah. Sasa kutoka hiyo hapo nimetoka tu Simba. Sasa I'm taking the walk of shame. Nikienda kwetu, najua babangu atakuwa hapo, pengine he will suspect. Okay, thanks for the gifts, you guys. So ndio huyo huyu mhubiri from nowhere akatuchukua, akaturusha chini, akatuambia, "Hebu imba, sema ya kwamba Yesu waraja richo. Say Yesu waraja richo." If anyone knows what that means, it simply means say, get kneel down and then say, ita wokovu, ita wokovu. Ngoja, ngoja, 19 na venye nilikuwa, ngoja, 19 na venye nilikuwa nimefunga rosecoco na kufuli. You guys, that's why no wonder mnani troll. Kwa sababu wengi wenyu ni kama mlianza hii mwenendo wa mbinguni kitambo. 19 bado ulikuwa umefunga rosecoco. Sisi 19 tulikuwa tunakula hiyo kitu vizuri. Yeah? And then we were both young, mimi and my agweng. Guys, there is no nothing, hakuna kitu tamu kama agweng. Agweng, agweng quick service. Ai. Hey, village boy. Unajua wale vijana wenye hamwezi oleka nao, those ones. Yeah, you cannot get married because somehow mnatoka maybe ukoo moja, ukoo moja. You're like, okay, but him, he was from a completely different clan. Alikuwa anataka sijui Katwenga, mimi Kabudha. So anyway, so it was kind of allowed. But hatuwezi kuna vile Wajaluo husema, ukitoka unatoka the same place, you can't marry someone from there. Those boys, au vijana, hey, hao vijana watamu, watamu sana. Unakula haraka haraka unaenda zako. So, and I was also very innocent though. Msidhani ni kama nilikuwa najua maneno mengi. I was fairly innocent. So, akaniambia, "Wewe, weka kaa chini, nini, kneel down. Sema Yesu waraja richo." Haya, mimi niko huyo. Yesu waraja richo, Yesu waraja richo, Yesu. Na saa hizo vitu nimefanya kwa Simba. Theatrics zenye nimefanya kule kwa Simba. Hey. Yeah, so it was just like, yeah, it was really tough. But anyway, back to the story. So mimi from hiyo 19 years nimeshachukuliwa nikaingizwa hiyo wokovu by force. Ndio huyo sasa mimi sasa naenda naanza mwendo, nikaoleka 22 years, nimeshaoleka na someone in the church, a brother in Christ. Oh my God. Ndio huyo Rosecoco nini nini, mboro ikatoka toothpick, ndio huyo nikakaa hiyo maneno for 10, for 8, 7 full years. Hey, yawa. Hey, niliteseka. Niliteseka sana. So anyway, so after that nikaacha huyu jamaa. Baada ya kumwacha at the age of 29, ndio sasa nikaanza kuexplore maneno zangu. People, people, let me tell you something. Don't suffer in silence, I swear. Do not suffer in silence. Sorry. So someone is cooking in the air fryer. Do not suffer in silence. Kama hautosheki, sema tu hutosheki. Mimi, oh, power tap. Kotrida, Kotrida. Guys, can you power tap, please? Power tap. Oh, my skin is well moisturized. Thank you. It's simply because, by the way, kuna watu wengine hapo nje wanasema kwamba, oh, Lady J alilewa. The reason why Lady J alilewa, hiyo niliambiwa tu leo.
Ati walikuwa wanasema kwamba the reason ulilewa ni kwa sababu haupati mboro. Ati umelewa kwa sababu haupati mboro. Ngoja, Nyeri anasema 29 years, that's the time I left my marriage. And then 20 years in England. Guys, nilikuja England nikiwa in my mid 20s. Nani amekuambia nilikuja England nikiwa 29? Idiot. Mjinga wewe. Mimi nilikuja England kitambo sana. Usinicheze. Ah. Nilikuja England 26. Ijinga, stupid. So anyway, msinikasirishe. Hata kama tuseme if I was 40, 49, say if I was 52, what problem is it of yours? I don't need to like, never mind, never mind. Okay, never mind. Let me go back to the story. Yeah, let me go back to the story. So, watu wengine hapo wanasema ya kwamba Lady J, kwa nini Lady J alilewa? Ati Lady J alilewa kwa sababu Lady J hapati mboro. No, you are wrong. You are wrong. Don't for a moment think that you can actually analyze maisha ya mtu mpaka ujue indeed kenye inafanya mtu. Usio na ujinga kama hiyo. Sawa? Na usidhani ya kwamba kama wewe ndio una advertise TikTok, oh, napenda mjulus, napenda mboro, napenda nini, mimi siwezi ishi bila. We don't advertise. We don't go saying all the time, oh, napenda this, mboro kubwa, blah. Hata sisi tuko na hizo mboro kubwa. Hata sisi tuko na hizo mboro kubwa that we can access anytime we want. Sawa sawa. Kwa hivyo achaneni na watu. Ukiona mtu analewa pombe yake TikTok ama wherever, achana na yeye. Usiwe na sasa wewe ndio una analyze maisha yake, unaingia una analyze maisha yake. Oh, kwa nini amekunywa pombe? Pombe ni yake, si ndio? Pombe ni yake, nyumba ni yake. Wewe kama hutaki kuona mtu anakunywa pombe, tembeza. Kama hutaki kuona mtu anakunywa pombe, tembeza. Usiwe kama unakuja kwa live ya mtu una analyze hiyo live. Una analyze, oh my God, huyu pengine anini, pengine mimi kenye naweza worry about kama sipati ni pesa. Kama pesa kuna, hiyo ndio ni worry. Sawa sawa. Kama pesa hakuna, hiyo inaweza ni worry. Okay? Sorry, sorry. My kid, my family members are in and out all the time. 1 minute, guys. Just give me 1 minute. Someone is taking something. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, 1 minute. So yeah, so hiyo ndio inaweza ni worry, hiyo story ya pesa, yeah? Lakini mtu kufikiria kwamba oh my God, oh, hakuna nini, ana mboro, that is not my problem, man. Okay? Alafu sasa osha vyombo. Vyombo sioshi saizi. Ona ni mingi sana kwa sink. Sioshi. Sioshi saizi. Sawa? Nitaziosha baadaye. So yes, so don't think that you actually can analyze someone's life like that. I wanted to say that very quickly because I'm sick and tired of seeing these videos of people thinking that hao ndio wanajua kwa nini. Ati kwa nini Lady J alilewa? Oh, kwa nini Lady J alilewa? Lady J alilewa kwa sababu Lady J alitaka kulewa. Sawa, ilikuwa birthday yangu, nilikuwa na pombe, nikakunywa, nikalewa. Kuna shida gani? Why am I hiding what? I'm hiding what? Lewa mom, thank you. Nitalewa nikitaka kulewa. Tena next week tena ikifika nitalewa. Nitafanya nini? Okay, hii kitu imeisha battery. Yeah. Hakuna kenye mtafanya. Ngoje. Ginene anasema twende tukae bedroom. Let me just mute or block you. Why would you want to go see my bedroom, you creep? Damaris, kulewa hatuwachi. Hatuwachi. Watu hatuwache na pombe zetu. Huyo ni Damaris Obiero, ako na platform kubwa. Okay? Mtuache na pombe zetu, mtuache na pesa zetu, mtuache na nyumba zetu. Sawa sawa. Anyway, thank you. Mtu anasema enjoy kabisa kabisa. Guys, it was my birthday. One thing you have to understand, it was my birthday. All right? So, I know nilienda on the other side too much, nikasema maneno mengi, but it was my birthday. Let me now go back to the story. So of course, 29 nikaachana na huyu jamaa, I moved on. You guys, from hiyo age ya 29 sasa ndio nikaanza kusema, ah, sasa I deserve to replace all those years yenye nime waste nikiwa naishi na huyu toothpick, sipati chochote. Ai, ilikuwa maisha ngumu, you guys, ilikuwa maisha ngumu sana. And that is the year yenye nilianza, niligundua pombe 29, at the age of 29 niligundua pombe. Yeah. The year was 1990, no, 2005. Yeah. So that is the year niligundua pombe. Sawa. So nimeachana na huyu jamaa. Alafu nikaanza kudate. By that time nikaanza, in fact niliacha nini? Niliacha kanisa that same year. Niliachana, bado nilikuwa naenda church. Oh, thank you, Mr. Fireballs. Thank you, darling. Thank you for the gifts, you guys. Those gifting me, I appreciate that. Power tap, please. If you're here, power tap. So sasa nikaacha, nikaamua wacha niache kanisa pia. And the reason why niliachana na kanisa ni kwa sababu huyu jamaa mwenye nilikuwa nimeishi naye alikuwa mtu mwenye anapenda sana violence. Sawa. Nilikuwa nalazwa a lot of times kwa sababu ya violence yake. So nikasema, kama huyu ndio pastor wa kanisa na yeye ndio ananichapa hivi, you know, what's the point? Guys, that is when I left mambo ya church. Niliachana nayo. Nilisema hiyo mbinguni yenye wanaenda, wacha waende kivyao. Mimi sitaki hiyo heaven. Kama mtu mbaya kama huyu anaweza kuwa anaenda hiyo heaven, mimi sitaki nipatane na yeye huko heaven. Wacha tu niende hell. Sawa. So mkiniona hapa mjue ya kwamba I am not very, very interested. I'm not at all interested. Yeah. And in a lot of things. And I respect people's faith, na respect religion yako, na respect hiyo yote. Lakini by all means tafadhali usiproject hiyo kwangu. Kama leo mtoto wangu bado sijawaambia whether mimi ni, you know, nalambanga Rosecoco. Hiyo nitawaambia in a minute. Hiyo mambo ya Rosecoco I will tell you in a minute. Just give me 1 minute. And by the way, sijakunywa. Leo sijakunywa. Leo niko sober. Na feel niko sober kabisa. Ngoja, hebu niangalie hiyo video nimepost. 1 minute, guys. Nimepost video saizi ya kwamba I'm finally sober. And I'm not joking, you guys. I'm finally. Hiyo pombe imetoka kwa system. Yeah. And I know why. Najua kwa nini nililewa sana. I know why. Nililewa sana kwa sababu nilimix hizo pombe. Yeah, nilizimix sana. Yeah, I should not have mixed as much. Ongoja hiyo nini? Oh, Lady J is finally sober. Yeah. Yeah. So Lady J is finally sober. Eh, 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 eh. Simba Jauri. TikTok is in the block here live. I am finally sober. See, so Ila, how much cake did I eat? I'm just blocking for, you know. Yeah. How much cake did I eat? Sasa I'm sober. And by the way, oh, okay. Oh. Jamani, kwa nini I'm like hiyo video yangu? Mnai watch. I've only just posted it. Naona 9K views. Yeah, 9K, 9K. Lakini likes ni chache. 9K, you guys. Hebu mlike hiyo video. Kwani wazuri. Acha like kwa hiyo video. Ati cats are where? They are my cats. You bullied my cats. You wambaya nyinyi. Mlibully paka zangu. Sasa unakuja hapa kwa live yangu. Cats are where? Cats are where ya nini? Ulibully paka zangu wewe. Anyway, sasa tutafika kwa hiyo story ya Rosecoco in a minute. Rosecoco, obviously Rosecoco ni tamu, guys. I was eating, so yeah, let me just put that out of. Rosecoco ni tamu, Rosecoco ni tamu. Wenye wanakula Rosecoco wanaelewa ya kwamba Rosecoco ni tamu. Kotrida, hebu waambie kwamba Rosecoco ni tamu. Kotrida, hebu comment hapo chini waambie Rosecoco ni tamu. Mwenye anasema kwamba Rosecoco si tamu, si, hey, Rosecoco ni tamu. Sawa sawa. Okay? Rosecoco ni tamu. Wenye hawapendi Rosecoco, wenye wanaongea, ah, thank you Sarah. Sarah pia anasema ni tamu sana. Asante. Yeah. Ndio sababu wanaume wanaenda wapi? Wanaenda kwa war, wanaenda wana nini? Wanapigana na wanaume wengine. Kwa sababu wanajua Rosecoco ni tamu. Sawa sawa. So hao wenye wana nini? Wenye wanani trendisha ya kwamba oh Lady J, Lady J, Lady J, apparently Lady J analamba Rosecoco. Oh, Lady J amesema kwa hii live ya kwamba oh my God.
Ati mnasema ina depend. No, it does not depend. Rosecoco ni tamu. It does not, there is no two ways to it. That is why wanaume watakuwa marafiki, mwingine ataanza kuiba Rosecoco ya mwanamume mwenzake, na hiyo war, proper war. Sawa. So let's just be honest to these people, especially hao wanaume wenye, hao watu wenye they don't respect Rosecoco so much. Kuna watu wengine wa meet na ugundue ya kwamba hawa, they are not lovers of human progress. They don't want human beings to progress. So they hate on Rosecoco. That is enough. Tuendelee na story. Sasa mimi hapo hapo 2005 ndio sasa nikagundua pombe. You guys, niligundua vodka 2005, nikagundua vodka nyi watu. Aki hiyo kitu ilini save. Yani watu wenye hawakunywi pombe, yani sijui, I don't know how you're doing it. Yani how is life yawa on your other side? How is life on your side yawa? Mimi niligundua vodka in 2005. Sijai look back. In fact nikimaliza hii live naenda kununua pombe because I've run out of my favorite wine, you know, that nice expensive. I only drink the best. Anyway, so I've run out of that. Nikitoka hapa naenda kununua. Sawa. I'll try not to come live because I don't want to embarrass you. Apparently nimeambiwa ya kwamba na embarrass Wajaluo. Imagine. Nimeambiwa. Aya, mtoto wangu amemaliza. Nimeambiwa ya kwamba na embarrass Wajaluo. Imagine watu TikTok. Hmm? Ya kwamba ati mimi, wananiambia kwamba wewe Lady J, wewe sijui umekunywa pombe unaaibisha Wajaluo, Lady J, wewe sijui nini, inafaa uwe role model, inafaa uwe mama kanisa, uwe una preach, uwe una save wasichana, ufundisha wasichana. Mpaka nimesikia walifungua women's conference leo. Mniambie historia ya women's conference. Mmesikia women's conference walifungua leo? Hiyo ni story ingine nimeambiwa. Hey, my ear. Yeah, so they want to start teaching young girls good. Winnie anasema yes. They want now to start teaching young girls good behavior, good manners. They want to start teaching young girls good things, yeah? Because Rosecoco nini Lady J ameaibisha Wajaluo. Imagine. Mimi nimeaibisha a whole tribe, a whole tribe. Yeah? An entire tribe. Mimi too with my own whatever. Anyway, never mind. So, okay, let me put the camera properly so that my lights can be on both sides. Yeah, that's better. No, actually, it's not better, is it? No, I don't like the light there, but I'll just leave it. Never mind, never mind. 1 minute, guys. 1 minute, 1 minute. Allow me to do this. You see, yeah. Sasa shida ya nini, uta crack mpaka iPad yako, unaona? But it did not break. This is just the whatever, the screen protector. So I'll change that. But it's cracked everywhere. And I know the iPad is dirty, so you cannot see the cracks. Ona, ona, everywhere is a crack. Yeah. So drink, drink, drink. Enjoy your drink, but make sure you're not using iPads. So make sure you're not using your expensive iPhone 14 Pro Max. So keep your iPhone 14 Pro Max away, keep your iPads away, keep all the gadgets safe, yeah? But I'm not saying drink responsibly, hiyo ni ujinga. When you're drinking, you drink. That is it. So sometimes you will get drunk, sometimes you'll drink a little and it doesn't matter. Drinking is drinking. Pombe ni pombe. Pombe sio uji. Sawa. Okay, back to the issue now. So, 29 years, I have discovered vodka. I have discovered Mijulos. Good, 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 you know, the good ones. And I'm also single. Niko hapo single. Guys, msiwa mute sana. Wache tu wa type. Sawa, msiwa mute sana. Sawa. Alafu tap, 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 guys. Nobody's tapping. In fact, wacha niache hii story. Nifunge hii live. Nobody's tapping. Ah, hizo ni makucha za England. Yes. Zoea, zoea makucha. Sawa. Zoea, utafanya nini? Utafanya nini? What will you do? These are the makucha za England. Utafanya nini? Wewe, a bot on the internet. I love you, ma'am. I love you back, darling. A little robot on the internet. He, achana na watu, na maisha za watu. Si makucha zako inakuumiza nini? Makucha si zako, nini inakuumizia? Sawa. So yeah. So by all means, wamezoea. Yes, guys, I for a long time I use gel powder.
And my nails were literally getting infected. Nails zangu, kwa sababu mimi makucha zangu, you can check my videos even from Facebook. Makucha zangu zilikuwanga perfect all the time, gel powder ilikuwa ina cover. I am currently healing my nails. My nails started to rot hapo chini. Imagine. Yeah, zilikuwa so tender that it was terrible. So let my nails be like this. Kama zinakubore, toka kwa live yangu. Sawa, enda penye mtu anaweka fancy nails, acrylics, blah, blah, blah. Go, live my life. Usiniletee ujinga yako. And I'm very sure you cannot even afford to do your nails the way that I do. You can't spend 50 British pounds every 2 weeks on your nails. That is what I used to spend. But my cuticles, my whatever were damaged. People who do nails, people who spend a lot of money on nails, they know what I'm talking about. Sawa. Idiot. Get out. Oh, someone subscribed. TikTok Trends. Thank you for subscribing. Thank you. So anyway, guys, so by all means, I am 29, I am single. I've discovered that kumbe wanaume, sio wanaume wote wako na toothpick. Nikagundua ya kwamba kuna vodka. You guys, my life changed. So mkiniona saizi niko TikTok, niko relaxed, naweza nini, naweza waambia stories za wanawake kuwa free na kuexplore vitu different. Ilianza the year 2005. Sawa. And that is the same year yenye nilianza ku question maneno mengi kuhusu uhusiano kati ya wanaume na wanawake. I know my Kiswahili is Kiswahili, I know, I know. Fashionista anasema, nyinyi watu wa Kibera na Githurai, mama phones za Oppo na maphones za Oppo na Tecno, no gadgets, mnatusi watu wa majuu. Fashionista. Oh my God. Nani ame nini, ametag hiyo nini? Guys, there is something that is happening. I don't know which moderator that is. I don't know whether someone has hacked into my TikTok, but there is a moderator. Let me remove all moderators, you guys. I don't know. I know who pinned that. Soila, who pinned that? Let me drop all of my moderators, sawa, because I don't understand. Let me just remain without moderators. Alafu ndio nita nini, nitaweka, I'll only leave Kotrida, because Kotrida would not, never pin anything like that. Jameni, why would someone do that? Why are people so horrible? These are the moderators that I have. These are the moderators. These are people I believe I know. Jameni, why would someone do that? Ni kama there is a rogue. Nani ameipin? It's not the moderators. Nani amepin your comment? Kwani mtu anaweza pin any comment? Niulize. What did they pin? Do you mean anyone on the comments can pin a comment like that? Hebu niambieni. It's Archie. Kama si moderators, nani anaweza pin comment kama hiyo? Niambieni please. Can somebody pin such a comment, please? How can somebody other than a moderator, only moderator about person X, moderator only, no members can pin. But maskini jeuri, this person wana pin comment na inatoka bila jina, maskini jeuri, because normally, I don't know. Moderators only, but which moderator of mine can pin such a comment? Kwa sababu hii ndio list yangu ya moderators, nimewacha tu wawili pekee. Moderators, muted accounts, block account, gift limit notification, comment setting, okay. Allow comments, filter on, and okay. Sawa, so what, let me block keywords. Okay, video. Okay. Accounts, okay. 1 minute. Let me add keyword.
Because I don't want that name on my platform. Let me add it.